Kwenye E-News kubwa kuliko tunaye Full Tank, mwigizaji kutoka Bongo Movie, ni moja kati ya waigizaji ambao ni wachekeshaji pia kutoka Tanzania, wanafanya vizuri. Tunafahamu kuhusiana na yeye, anasema kwamba Rais John Joseph Pombe Magufuli hayati alileta nidhamu sana kwenye ofisi za serikali. Watu walipunguza kuchati na kufanya mambo ambayo ni ya ovyo. Kwa hiyo alikuwa anaamini kabisa hii yote ni kutokana na nguvu zake. Anasema kwamba angekuwa anafahamu malaika Israeli alipo, angeenda kumpiga vitasa vingi sana kutokana na kile ambacho yeye anaamini si sawa kutokea. Ampiga story na E-News ya EastAfricaTV.
Msiba huu umekuja, yani baada ya kuja msiba kwangu mimi unakuwa kama wa pili, kwa sababu mimi mwezi uliopita nimemzika mdogo wangu, na siku alokufa Magufuli ndio siku ambayo mdogo wangu anatimiza mwezi. Kwa hiyo nakuwa na machungu, yani nahisi kama nimefiwa sasa na baba. Umeelewa? Naona kama familia inazidi kupukutika yani. Umeelewa? Lakini inauma sana, kiukweli inauma sana. Inauma sana.
Okay. Ukiwa kama msanii kwa kipindi cha utendaji wake wa kazi, ni kitu gani ambacho ulijifunza kutoka kwake ambacho unahisi utakienzi?
Uzalendo. Yani kwamba rais alikuwa anapenda sana uzalendo. Yani uzalendo ndio kitu cha kwanza. Yani ana makuzi. Yani kwa kijana tunasema kwa mtu ambaye ana miaka 16, 15 ni mtu ambaye anaishi na watu wote. Hata kama kwao kuna pesa kiasi gani, tunachukulia kitu kama hicho, yani uzalendo. Yani kwamba anakula miogo, anakula nini. Alafu zeni kitu ambacho nilichokipenda zaidi sana, aliwapigania sana nani waganga kienyeji. Unajua walisaulika, lakini walikuwa ni msaada mkubwa sana. Na kwa sababu leo hii amefariki, lakini wasisaulike, yani waendelee kuwa vile vile na waungwe mkono, kwa sababu kwa upande mwingine kuna ile mitishamba na kuna kizungu. Sasa alifikiria sana kizungu, kwa nini tunapukutika sana kwenye uzungu? Akaona ngoja turudi kwenye mitishamba. Ule ndo uzalendo. Yani uzalendo. Serikali huwa haiabudu sana mambo ya tunasema sijui uchawi sijui, lakini ndo uzalendo kitu cha kwanza. Yani uzalendo kwa Mheshimiwa Rais. Yani kimetuuma sana hicho, yani tunaumia sana, uzalendo umepotea. Alafu kingine ni ujasiri. Yani katika uzalendo kuna ujasiri. Yani katutengenezee ile nguvu ya kujiamini zaidi. Sasa hivi hata ukiingia serikali ya mtaa kazi inafanyika, nahitaji barua kitu fulani. Ukienda sehemu fulani nahitaji kitu fulani, heshima ipo. Yani hakuna ubisho kwenye kazi. Sasa hivi wafanyakazi wale wanaochati maofisini wamepungua. Lakini sasa sijui kwa yeye kipindi hichi ambacho yeye katuacha hapa katikati. Sijajua watarudi tena wakae Instagram wao na chati au huyu atakayekuja mwingine atatusupport vipi kwa kweli. Lakini kiukweli tumeumia sana. Tungekuwa tunamjua hata Israeli anapokaa. Yaani mimi ningekuwa mtu wa kwanza kwenda kumfumua, haki ya Mungu sikongopee.
Ni kitu gani ambacho kwa upande wako unahisi kwamba kitakumbukwa sana na Watanzania ambao ni wasanii ambao kipindi cha nyuma hamkupewa nafasi kubwa sana, especially serikalini? Watu wengi walikuwa wanawachukulia nyie ni waigizaji tu, yani ni msanii tu, hana heshima hiyo.
Heshima ya kwanza kaionyesha kwanza kwa mtu ambaye amesoma na akili zake timamu. Ujue sio mpaka wafanyie kitu fulani muone. Lakini alikuwa ametutengenezea mazingira makubwa sana mbele sisi waigizaji. Yaani kuwavisha makofia wasanii wenzetu kwenye majukwaa. Ile ni kutengeneza heshima kwamba hata rais mwenyewe mwenye maelimu yake ana uwezo wa kufanya nini? Kuwaheshimu wasanii. Kwa hiyo sisi tunaheshimika sasa hivi, sehemu yote tunaheshimika sasa hivi. Ila kulikuwa kuna kuja na manyanyaso manyanyaso ambao tulikuwa tunayaona, lakini sasa hivi yamepotea. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na tunamshukuru vile vile Magufuli kutuweka mpaka leo hii na yeye mwenyewe kutuacha, lakini katuacha kwenye hazina moja kubwa sana. Heshima cha kwanza.
Wewe hapo utafanya nini ili kumwenzi rais, ili hata kizazi kinachokuja kijue Big Bwana alikuwa moja kati ya wasanii ambao walifanikiwa kuishi enzi za huyu rais?
Yani unajua mimi yule ni Msukuma mwenzangu. Ndio maana nakwambia inaniuma sana. Mimi mwenyewe natokea Geita ujue. Yaani sisi wote ni jamii moja, kina FDQ, kina Kala Jeremiah, sisi kuna baadhi wengine kina nani hawa Yandi, Yankira.
Young Dee, I mean Young Killer.
Yani at least yani kuna watu wa Mwanza tumeumia sana kwa sababu tulikuwa tuna tabia tayari na sisi tunausukuma. Unajua sisi tunausukuma, alafu sisi wabishi. Sisi tuna ujasiri, yani kwamba kitu ambacho kitatufanya sisi tusimsahau yule ni kujiamini tu. Unajua ni kujiamini, yani kujiamini, yani kuongea fasihi zako mbele ya mtu yote ambaye anataka kukuonea. Unajua zamani hata mapolisi walikuwa wanaonea watu. Mapolisi anakukamata kwanza kabla hajakuja anakutishatisha hivi. Anakutishatisha yani mradi anatengeneza mazingira fulani ya rushwa. Lakini baada ya Magufuli kulitolea sana macho swala lile, Magufuli kuna kitu kimoja kwanza akimuita mtu akikuuliza swali kashapeleleza vitu vyote.
Kwa ukiongopa ndo pale anapokuhukumu. Magufuli anakuwa mkali pale unapoongopa.
Imani yako kwa viongozi ambao wameachwa, wamebaki, bado ipo ama unahisi kuna kitu kitakuwa hakiendi kama kilivyokuwa?
Imani ipo. Naamini kwa sababu kwenye timu siku zote kuna kuwaga hakuna mchezaji mmoja. Kwenye timu kuna kuwaga na wachezaji wawili, alafu kuna wale wanaofuata huko chini. Kwa hiyo mimi naamini CCM ina watu wazuri sana. Ina watu wazuri sana. Naamini 100%. Kuna watu makonki na wana uwezo wa kufanya jambo lolote kwa dakika sekunde tu. Wapo hata wakipewa madaraka sasa hivi. Na wasisubutu kabisa, wasisubutu kabisa kuvunja zile sheria. Sheria zipo pale pale na kanuni zipo pale pale na maisha yapo pale pale. Lakini Mungu amlaze mahala pema John Pombe Magufuli. Kwa kweli tutamwenzi na inatuuma sana. Katuachia elimu bure, maji ya kumwaga, yani mavyakula yamekuwa bei rahisi. Unajua sasa hivi mchele mpaka 1500 mzuri, nazi za kumwaga, yani kwamba msimu wake yote alikuwa anaishi vyakula vilikopo sio vya shida, kuanzia marage, ubwabwa, sijui nini, sijui nini, yani vitu vingi sana ukiangalia. Hadi mitumba yenyewe sasa hivi heshima labda unapata sasa hivi kwa shilingi 12,000. Labda 12,000 ni labda kali, ambao zamani ilikuwa unapata labda hiyo kwa shilingi 40,000. Kwa hiyo sasa hivi viatu, nguo, nadhani watu wa hali ya chini maskini wengi sana tumejifunza vitu vingi sana, na alichotusaidia kwa upande mwingine kutuwekea ile pause ya vitu ambavyo vibovu vibovu. Unajua Watanzania walikuwa na tabia moja, nasafiri naenda China, anakuja tu na makontena yake ya simu, kinunua simu leo kesho imezima. Kumbe wananunua masimu mabovu mabovu, yani zile biashara ambazo chafu chafu zile Ulaya zinazotoka nje ya nchi ndo alikuwa hazitaki. Hilo ndo tutamkumbuka sana. Mimi siwezi kumkumbuka kusema eti kuna flyover. Flyover ni vitu ambavyo vipo kwa sababu tunasema nyumba lazima uipambe, lakini hekima ya mwenye nyumba iko wapi? Kwa hiyo unamkumbuka mwenye nyumba kupitia hekima. Kwa hiyo tutamkumbuka sana kwa juhudi zake, nguvu zake, na kwa muda mfupi sana ndani ya miezi 6 dunia nzima ilianza kumtambua kwamba Magufuli ni nani.